Wenyewe.
Lakini pia utakubaliana nami katika hizi ziara miradi mbalimbali ndio imezinduliwa, lakini pia siasa zimepigwa mwaka 2027 ikiwa inatajwa. Na basi wapo wadadisi ambao wamekuwa wakisema kwa nini rais awe katika ziara kila mahali akipiga siasa badala labda kuwa katika ikulu akiwafanyia Wakenya kazi. Ni wapi rais anafaa kuwa akifanya kazi?
Wale wanaweka fitina kusema rais afai kutembea, anafaa kubaki State House.
Naam.
Tumeona ni hao wazembe wale pia wanaongea mambo ya 2027, akili zao ziko 2027 na hawezi kutembea popote katika jamhuri. Tunaona tu kwa ma press conferences ama Jumapili unaona wametokelezea kwa kanisa, na hao ni wazembe. Na rais ako na uhuru sababu yeye ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya na alichaguliwa na akapewa kazi ya kufanya. Hatuna rais wawili katika jamhuri, tuko na rais moja na ako na muda ya miaka 5 ya kufanya kazi. Ikiwa anatembea na kufanya kazi na wananchi, na hiyo kazi anafanya kila mahali katika jamhuri, na rais mwenyewe amesema tunataka kuunganisha nchi, kuleta wote, na ametengeneza mambo ya broad-based government na kuleta hata wale walikuwa upinzani, na ametia sahihi mkataba na rais na Raila Odinga, na hiyo framework ni kwamba imeleta political stability ile inaweza kuruhusu kazi ifanyike. Ikiwa kazi ya rais itapendeza wananchi wa Kenya na matunda yataonekana, na matunda tayari ishaonekana, bila shaka Wakenya watampatia nafasi yake ya pili na ya mwisho. Na ikiwa Wakenya watampatia nafasi yake ya pili na ya mwisho, isikuwe ugonjwa kwa wale ambao ni wazembe.
Naam. Naam. Lakini wapo pia
Watu waelewe kwamba rais amechaguliwa kisiasa and is a political leader of the Republic of Kenya, na ako na uhuru kutembea. Hao wengine pia wako na uhuru kutembea, hakuna mtu amezuiliwa kutembea.
Bwana Sossion, rais ana haki ya kutembea mahali popote katika taifa la Kenya, ndiyo. Na pia rais ana baraza la mawaziri, kila waziri pia anajua wizara na kazi ambayo anafaa kutekeleza. Wakati mwingine labda mwananchi atauliza, mbona isiwe kwamba miradi mingine hii waziri asitumwe kuitekeleza, rais lazima pale mwenyewe ndo kazi ifanyike?
Ikiwa rais mwenyewe ndio overall director ya development programs ya nchi, yeye ndio overall director ya development programs ya nchi. Yeye sio clerical officer katika maofisi za serikali, yeye sio PS ya kushughulikia mambo ya programs katika wizara ya serikali. Kwa hivyo ako na jukumu ya kusupervise na kuhakikisha kwamba yale mipangilio na watu wake katika serikali wanafanya kazi, kuanzia waziri, makatibu na wale wote wanafanya kazi. Kwa mfano, akitembelea shule na kuzindua mradi ya mijengo ya madarasa, tumeona kazi nzuri ambayo imefanyika hiyo. Akiwa huko, kutakuwa na waziri wa elimu, kutakuwa na katibu wa elimu, kutakuwa na hao wote wakiaccount yale vile mambo yote yamefanyika, sababu lazima tuwe nchi wazi ya uwajibikaji kikasi. We are a democratic country and we must be accountable to the people of Kenya. Kwa hivyo rais anasaidia wananchi wa Kenya kuhakikisha kwamba wale ambao wamepewa jukumu kuendesha kazi ya serikali are accountable, na ile kazi imepangiliwa kufanya inafanyika.
Naam.
Kwa hivyo mahali rais amepitia akifanya safari, akishazindua, akishatembelea project yoyote. Kwa hivyo hiyo ndio njia yeye mwenyewe anafanya ile inaitwa supervision ya programs na kupangilia uongozi na wananchi na kuunganisha wananchi na wafanyikazi wa serikali, wale wanatekeleza hiyo miradi, ndio basi wananchi wenyewe wakuwe na nguvu zaidi ya kushughulikia pia na wawe na maoni katika mambo ya maendeleo.
Naam.